BMG pamoja daima.
Tanzania na India ni nchi ambazo tuna uhusiano wa miaka mingi, na India ilifungua ubalozi wake mara ya kwanza Tanzania siku chache tu kabla ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo tunaweza kuona uhusiano wetu ni wa miaka mingi, lakini tunajua jamii ya Wahindi Tanzania ina historia ndefu zaidi. Miaka 1800 ndio familia za kwanza za jamii ya Kihindi ziliingia Tanzania na zimefanya kazi na biashara na kuishi hapa kwa muda mrefu sana. Wengine sasa wako kwenye kizazi karibu cha 10 cha 15 na wengine hawajui kabisa India. Kwa hiyo tuna mahusiano ya muda mrefu sana ya kindugu, lakini India ni nchi ya tano kwa kufanya biashara na uwekezaji na Tanzania. Lakini bado kuna fursa nyingi zaidi. Wenzetu wametoka kwenye nchi maskini sana, sasa wako kwenye nchi ya uchumi wa kati, lakini wameendelea sana kiteknolojia, haswa kwenye teknolojia ya habari kwa maana ya computers na teknolojia zingine za kielektroniki, lakini hata kwenye teknolojia kwenye sekta za afya. Na wote ni mashahidi, sasa hivi kituo chetu cha kansa, matibabu ya kansa pale Bugando kilipata msaada mkubwa sana wa mashine ya kutibu wagonjwa wa kansa kutoka India. Na wanamwambia Mheshimiwa Balozi kwamba tunategemea msaada ule hautakuwa wa mwisho, wataendelea kutuunga mkono na kutusaidia. Lakini kubwa zaidi, kwa maana ya mkusanyiko wa leo, tunategemea sisi Mwanza tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwa ubalozi wa India ambao sasa umeamua kuja mikoani ili kuleta wawekezaji kutoka India. Mimi nitoe wito tu kwa wawekezaji hapa Mwanza na wafanyabiashara, tutumie fursa hii. Balozi amesema tunaweza kuwasiliana na ubalozi wakatusaidia kutuunganisha na suppliers wa bidhaa mbalimbali, wazalishaji wa mashine mbalimbali, ukizingatia kwamba rais wetu chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli sasa hivi tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Na mimi nafikiri India, mimi mwenyewe nikiwa mtu ambaye nilisoma India na kuishi India kwa takriban miaka 6, wenzetu wako mbali sana kiviwanda, lakini teknolojia ya India ni teknolojia inayoendana sana na hali zetu. Ni teknolojia ambayo ukipata mashine au vifaa vya viwanda kutoka India vitaendana sana na hali yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni vyema wengi tukalitilia mkazo, hasa tunapoenda kwenye mwelekeo huu wa serikali ya awamu ya 5 ya Tanzania ya viwanda.
Mkutano wa leo ni sehemu ya juhudi za ubalozi wa India kuifikia mikoa mbalimbali nchini Tanzania, kubadilishana taarifa kuhusu uwezo wa India kibiashara, kujifunza kuhusu vipaumbele vya kiuchumi katika mikoa hiyo na kuchukua fikra hizo kwa lengo la kukuza biashara, uwekezaji na kuimarisha mahusiano ya kibiashara na nchi ya India. Inaridhisha kwamba kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Mapato Tanzania za mwaka jana, India inaendelea kuongoza katika nchi washirika wakuu wa biashara wa Tanzania, ikiwa na zaidi ya asilimia 18 ya biashara yote ya nje ya Tanzania.
Fursa tu ambazo leo tumeamua kukaa kufanya kikao na watu wa India ni kwa ajili ya kuweza kuona ni nini sisi watu wa Mwanza tunaweza kufaidi kutokana na fursa zilizoko za biashara kule India, na ni nini watu wa India wanaweza kuchukua kama fursa zilizoko kwetu sisi hapa Mwanza. Sisi hapa Mwanza tumeweza kuwaonyesha fursa zilizopo katika maeneo mbalimbali. Tumewambia kuna biashara iliyopo katika textile industry, kwani tuna pamba nyingi sana na tuna kiwanda kimoja tu cha kutengeneza nguo. Kwa hiyo tungependa kuwa na viwanda vingi vya kutengeneza nguo ili kuongeza thamani mazao yale ya pamba yetu. Lakini vile vile fursa nyingine ambayo tumewambia ipo hapa Mwanza ni kwamba sisi tuna mifugo mingi sana iliyoko kanda ya ziwa, lakini hakuna kiwanda cha kusindika ngozi wala hakuna kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi. Hivyo tukatoa kwamba kuna fursa ya kuwekeza kwenye kuweka kiwanda cha kusindika ngozi, na vile vile kuna fursa ya kutengeneza viwanda vya kutengeneza bidhaa za ngozi kama viatu kadhalika, ambazo zitatusaidia sana kuongeza ajira. Lakini vile vile tunayo fursa nyingine, tunayo ziwa. Ziwa sasa hivi limepungua samaki. Tunahitaji watu ambao wanaweza kufanya uvuvi, ufugaji wa samaki kule ziwani. Kwa hiyo hiyo ni teknolojia ambayo iko sehemu nyingi duniani na ziwa hili tunalo na ni fursa ambayo ingeweza kuwakaribisha watu wa India wakishirikiana na wadau kuweza kuwekeza. Lakini tukasema kuna fursa vile vile katika nyanja za elimu, bado tuna vijana wengi wanahitaji kusoma. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza katika masuala ya elimu haswa kwenye vyuo na kwenye VETA au vyuo vya ufundi. Fursa nyingine ambayo tumewaambia ambayo wanaweza kuwekeza ni kwenye swala la real estate. Kama mnavyoona mji wa Mwanza unazungukwa na majengo madogo madogo tu. Tunahitaji watu ambao wanaweza kuwekeza kwenye majengo makubwa ambayo yatafanya mji wetu uwe mkubwa. Na fursa ambayo tunaiendelea kuitangaza zaidi ni kwamba Mwanza tunataka kuibadilisha kuwa ni habu ya biashara kwa nchi za East Africa. Kwa hiyo bado tunataka kuigeuza Mwanza iwe kama Dubai. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi sana za uwekezaji kwa wale wote ambao wanataka kuwekeza katika mji wetu wa Mwanza, tunawakaribisha. Lakini na sisi kutokana na walivyotueleza, tumeona kuna fursa kule India za kuweza kushirikiana na India kwa ajili ya teknolojia mbalimbali. Tumeona jinsi walivyo mbali kwenye teknolojia ya mambo ya solar panels, walivyo mbali kwenye teknolojia ya auto, kwenye magari, kwenye bajaji, kwenye bodaboda. Tungependa hizi bodaboda na bajaji zikatengenezwa, watu wakaenda kujifunza kule India, wakaingia joint venture na wakaja kuzitengeneza hapa kwetu Tanzania. Lakini tumeona kwamba vile vile tunaweza kupeleka mainjinia wetu kwenda kusomea na kujifunza mambo ya kutengeneza barabara. Kama mlivyoona kuna kampuni inaonyesha imetengeneza barabara ndefu sana kule India, lakini katika nchi zingine mbalimbali. Vile vile wanaonyesha wana teknolojia kubwa sana ya kuweza kubadilisha maji haya ya machafu, sewage system, kuwa ni maji ya kunywa. Kwa hiyo nayo ni teknolojia ambayo tunaona kwamba tunaweza kushirikiana na India na tukaifanya katika jiji letu la Mwanza. Kwa hayo machache ninawashukuruni sana.
BMG pamoja daima.